Moja ya story ambayo ilikuja ilikuwa ni ya Mzize. Kwamba Mzize ukirudi kwenye mechi za Yanga zikiisha utaona posti za Mzize, one of the best kwa sasa kwenye ligi yetu kwa upande wa washambuliaji wazawa. Huyu kiboko kabisa. Lakini siku hiyo story zikaanza, bwana huyu Mzize wa Yanga na huyu Mzize wa hizi mechi za Stars. Mbona kama Au ndio tunakuja kule amezungukwa na nani?
kuna utofauti?
Yani Achana tu na hiyo amezungukwa na nani.
na mwalimu pia.
Mentality ni kitu muhimu sana. Yani kuna kauli moja alishawahi kuitoa Andrea Pirlo kwamba football is played in the head. The legs are just the tools. Akimaanisha kwamba mpira unachezwa kichwani. Hii miguu ni vifaa vya kuchezea mpira. Hii kauli maana yake ni kwamba muda ambao unaitrain akili yako kupokea maelekezo, kupokea pressure, ndipo ambapo unaenda kufanya vizuri uwanjani. Sasa kuwa mazingira yale ya Yanga, automatically siku unayosajiliwa tu Yanga, wewe tayari Yani akili yako tayari inabadilika, yani unaanza kujiona kwamba ni mchezaji mkubwa.
Ni mshindi.
Sasa kuna mazingira ukitolewa kwamba umetoka sasa Yanga njoo Taifa Stars, saikolojia lazima tu itabadilika, hazifanani. Haya ni mazingira mawili tofauti, unakutana na pressure mbili tofauti, wachezaji wanaokuzunguka ni tofauti.
Matatizo ya kusolve huko.
Yes, yani huko sasa wewe ndo star. Yani ukija Stars wewe ndo star, yani wewe ndo umebeba matumaini ya watu. Lakini ukija Yanga huku, Mzize mara ngapi anakosa magoli?
Kuna Azizi huko, kuna nani?
Fresh tu anapata nafasi 5, atafunga nafasi moja. Yanga ameshinda goli 6, goli 5. Wakija kuangalia Mzize kafunga. Safi, Mzize one of the best strikers, lakini ukiangalia anakuwa amekosa nafasi. Lakini Stars nafasi haziji nyingi. Kwenye nafasi mbili lazima uconvert moja. Usipo convert Stars haipati matokeo. Mwisho wa siku pressure inarudi kwako. Oya bro, nafasi umepata umekosa, watu hawakuelewi.